Ejamadu, sawa bwana, tunaambiwa Kajala ndiyo chanzo ama ndiye mwanamke ambaye amemwondoa Anjela kutoka pale Konde Gang, Konde Music Worldwide. Unalipi juu ya hiki ambacho anakwenda kukujuza sasa hivi na juu ya yale ambayo yanaendelea pia pale kutokea Konde Gang? Sasa niko na full detail juu ya kile ambacho kinadaiwa kwamba Kajala bwana imekuwa chachu ya Anjela kuondoka Konde Gang na yeye ndiyo chanzo cha kusababisha huyu Anjela bwana kudisappear kutokea pale Konde Gang Music Worldwide. Bwana, so kesi yupo, lakini ndio hivyo tunaambiwa kwamba harakati na kila shughuli zote ambazo zinahusisha uondokaji wake pale zimekwisha kukamilika, lakini anatajwa Masanja Kajala juu ya hiki ambacho kinaendelea kutokea pale Konde Gang Music Worldwide. Niko na full details hapa, unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kunitumia ujumbe wako sasa hivi na ukaniambia pia juu ya hiki ambacho kinaendelea umakondeni pale kwa Harmonize, kinakufurahisha kwa asilimia ngapi ama inakuboa kiasi gani kwa yale ambayo anaendelea kuyafanya Harmonize mpaka sasa hivi. Maybe ni kwa sababu zake mwenyewe binafsi ambazo amezitoa, kwa sababu tumesikia pia kuhusiana na fedha na nini, lakini hili hapa la Kajala limekuwa likitajwa pia since mwanzo alipojuana na Kajala, wengi walizungumza sana kwa sababu tulijuzwa kwamba chanzo kikubwa cha Konde Gang kutikisika ni mara baada ya bosi kuendekeza sana mahusiano, lakini hatukujua kwamba eti Kajala bwana yuko mondani. Sema nitakujuza pia juu ya kile chanzo ambacho kimeandika undani wa story hii ambayo inahusisha kwamba eti Kajala amepelekea pia Anjela kuondoka Konde Gang Music Worldwide. Maybe unahisi kama Kajala alikuwa anahisi labda Harmonize na Anjela itafikia time wakawa na mahusiano, imepelekea yeye kumfukuza au kumshauri bibi wake wamuondoe. Lako ni lipi? Nitumie ujumbe wako bwana. Make sure that tunazungumza pamoja sasa hivi kwa lugha moja pia ya Kiswahili fasaha, uweze kuniambia juu ya hiki ambacho kinaendelea pale Konde Gang Music Worldwide. E bana, so kesi, embu nipite na ndugu zetu ambao wametumia muda wao na peni yao kuandika makala fupi sana juu ya hiki ambacho kinaendelea pale kwa Harmonize, na tukijuzwa kwamba Kajala amekuwa sababu kubwa ya kupelekea Anjela kuondoka pale Konde Gang. Nakumbuka ni juzi kati hapa, zimepita siku kadhaa tu tulishuhudia Killy pamoja na Cheed wakiwa wanaondoka pale Konde Gang kwa sababu ambazo wanazijua wao, lakini uongozi ulisema wameamua kuwatoa kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Na mpaka sasa hivi bosi kubwa ama meneja wa Harmonize ambaye ni mkewe Kajala, yeye amekuwa hana zungumzo lolote ama kuelezea chochote ambacho kinaendelea pale, amepiga kimya tu. Lakini tangu amekuja meneja huyu bwana, tunaambiwa mambo yamevurugika ile vuruvuru. Sasa sio kesi, hebu nipite na chanzo hiki hapa baada ya ujumbe wangu huu hapa, najua utakuwa na mengi pia ya kuzungumza na mimi sasa hivi, au vipi bwana? So wanasema kwamba pale Konde Gang baada ya kuja Kajala ni kama ameleta gundu hivi kwa wasanii ambao wamesainiwa pale. Hivi sasa hasikiki Ibra wala Anjella. Du. Noma sana. Hapa chini pia ameendelea kusema Kajala kamkamata Makonde kisawasawa. Hivi sasa ni mapenzi tu na hakuna kazi ambazo zinatembea, na asipokuwa makini basi watapotea kabisa. E bana, sitaki kuendelea huku chini, lakini nilitamani nikujuze tu hiki ambacho kimeandikwa na hawa wataalamu ambao wamechunguza kwa undani wao na wamegundua kwamba endapo Jeshi hatakuwa makini na mwanamke wake Kajala, kwa sababu ni kama wameendekeza mapenzi kuliko kazi, basi hata yeye mwenyewe atapotea kwenye game. Nafikiri juzi kati nakumbuka pia Harmonize alitujuza kwamba mwezi unaofuata huwapa wa 12 anakuja na albamu yake mpya, lakini asilimia kubwa ama nyimbo zote kwenye albamu hiyo amemuimbia mkewe tu Kajala. Sasa hii imekuwa ni story pia tofauti kidogo kwenye ulimwengu wa muziki tangu uanze ama tangu Bongo Flava imeanza hapa Tanzania kushuhudia msanii ambaye anaachia albamu nzima ikiwa imeimbwa nyimbo kwa ajili ya mkewe tu, na sisi tunasikiliza nini hapo Konde? Sasa bwana, sijui tatizo ni nini kwa ndugu yangu Harmonize pamoja na mkewe, lakini kiukweli tunaambiwa kwamba asipokuwa makini sasa hivi na mkewe Kajala na akakosa ushauri, wakiendekeza sana mapenzi jimu muda wote, e bana, Konde Boy pia huenda tukampoteza kwenye game hii hapa ya Bongo Flava. Tunafahamu Namna ambavyo amejipambania mpaka leo yuko hapo. So anahitajika kuwa makini sana kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu asipokuwa makini, nimekujuza, tutampoteza. Na sisi hatuko tayari kuona tunampoteza jeshi. Tunatamani kuona Tanzania ikipata wawakilishi wengi kimataifa, lakini sasa hivi bro yetu bwana ameconcentrate kwenye love. So endelea kuitizama hapa, inaitwa Hot Chamber. Nitumie ujumbe wako, inaitwa Samba.